Kwa nini mwanzo mdogo si udhaifu, bali ni faida ya mjasiriamali? Kuna wazo moja hatari sana ambalo limeharibu ndoto za vijana wengi. Wazo hili husikika kirahisi, lakini ni sumu ya kimya kimya. Wazo hilo ni kwamba nitaanza nitakapokuwa tayari. Hebu nikuambie ukweli mapema, hakuna mjasiriamali aliyewahi kuwa tayari kabla ya kuanza. Kuna kijana alikuwa na ndoto kubwa sana, alitaka kuwa na biashara kubwa, alitaka jina kubwa na heshima kubwa. Lakini kila siku alijizuia kuanza kwa sababu ya kitu kimoja hakikuwepo sawa, nacho ni mtaji mkubwa. Miaka ilipita, ndoto ilibaki pale pale. Wakati huo huo, kuna kijana mwingine aliyeanza kwa udogo. Hakuwa na ofisi, hakuwa na logo, hakuwa hata na uhakika, lakini kulikuwa na hatua. Katika kitabu Zero to One, Peter Thiel kuna wazo zito sana analisema hapa. A startup is the largest group of people you can convince of a plan to build a different future. Hiyo future haianzi kubwa, huanza ndogo, dhaifu na isiyo kamili. Wajasiriamali wengi hushindwa kwa sababu wanataka kuonekana wakubwa kabla hata hawajawa wakubwa. Lakini katika The Lean Startup, Eric Ries pia anatufundisha falsafa tofauti kabisa. Start small, learn fast. Biashara haikui kwa kutaka kuruka hatua, haikui kwa kutaka kufanana na waliofanikiwa, hukua kwa kujengwa juu ya uhalisia uliopo. James Clear kwenye Atomic Habits anatukumbusha kwamba mabadiliko makubwa huanza na vitendo vidogo vinavyorudiwa mara kwa mara. Hivyo hata katika biashara kubwa hujengwa kwa mteja mmoja, huduma moja na uamuzi mmoja mdogo unaorudiwa kila siku. Na hapa kuna ukweli ambao vijana wengi hawapendi kusikia. Kuanzia chini ni baraka, si laana. Kwa nini? Kwa sababu mwanzo mdogo unakupa nafasi ya kujifunza bila presha, kukosea bila kuangamia na kurekebisha bila ya kuharibu jina. Katika Build to Last, kampuni zilizodumu zilianza kwa mwelekeo wa muda mrefu, si kwa haraka ya kuonekana. Zilijenga misingi kabla ya kupamba paa, na hakuna falsafa moja ambayo ni muhimu sana. Fikiria kwa ukubwa, lakini tembea kwa hatua ndogo. Ukifikiria kidogo, utaishi kidogo. Lakini ukijaribu kuanza kikubwa kabla hujawa tayari, utakata tamaa mapema sana. Mjasiriamali mwenye busara ana ndoto kubwa kichwani, lakini ana ratiba ndogo mkononi. Na somo hili linapokuacha, nataka ubebe ukweli huu mmoja. Usingoje mwanzo mzuri, anza, ndipo mwanzo utakuwa mzuri. Na kama huko hapa ndani ya Mindset Hub, basi uko sehemu sahihi ya kuweza kujifunza namna ya kujenga kitu cha maana hatua kwa hatua, bila presha wala uoga. Tusikilize, tuanze, tufikirie kwa ukubwa.